Habari za ulimwengu. Manyara. Baba wa miaka 58 abaka watoto watatu akiwemo binti yake. Ni taarifa kutoka kule mkoani Manyara. Huyo ni Simon Zakaria mwenye umri wa miaka 58 ameshikiliwa na jeshi la polisi la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa tuhuma za ubakaji wa watoto watatu wenye miaka 12 hadi 13 wilayani Hanang, akiwemo binti yake wa kumzaa. Binti wa mtuhumiwa ambaye ana umri wa miaka 12 anayesoma darasa la 7 ndiye aliyeweza kufika kituo cha polisi na aliyeripoti na kuwataja wenzake hao wawili ambao wamefanyiwa matukio hayo. Kaimu kamanda wa polisi Manyara Limited Mwongera amesema mtuhumiwa huyo alitenda makosa hayo mwaka 2021 na 2022 na hiyo ilikuwa ni kama kawaida yake. Hivyo jeshi la polisi bado linaendelea na uchunguzi wa tukio hilo na baba huyo tayari ameshatiwa mbaroni kutoka kule Manyara. Dar es Salaam. Paroko wa kanisa Katoliki afariki na mwili wa kutwa kwenye tanki la maji. Paroko wa parokia ya kanisa Katoliki la Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili Mbezi Mshikamano, Francis Kangwa amefariki na mwili wake umekutwa kwenye tangi la maji nyuma ya nyumba ya mapadri wa shirika la Missionaries of Africa iliyopo kanisa kuu la Mtakatifu Joseph Pastor jijini humo Aprili 12, 2022. Taarifa za kifo cha Padri Francis zilitangazwa kwa mara ya kwanza tarehe 15 Aprili 2022 na paroko msaidizi Padri Louis Mtamati wakati wa misa ya Ijumaa Kuu. Kamanda wa polisi kanda maalum ya jijini Dar es Salaam Jumanne Muliro alikiri polisi kuwa na taarifa za kifo cha padri huyo na polisi inaendelea na uchunguzi na kuhimiza waumini kutosambaza taarifa zisizo sahihi juu ya tukio hilo. Na mitihani ya ualimu kitaifa kusahihishwa kwa kidigitali. Imeelezwa mfumo wa kidigitali wa usahihishaji mitihani ya kitaifa ya ualimu ulioandaliwa na Baraza la Mtihani Tanzania NECTA unatarajiwa kuanza kutumika mwaka huu. Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Profesa Adolf Mkenda Aprili 18, 2022 amekagua na kuridhishwa na majaribio ya mfumo huo, huku akisema mfumo huo utaokoa zaidi ya shilingi bilioni 37 kwa mwaka. Amesema mfumo huo ni wa kwanza katika Afrika na umeandaliwa na vijana wa Kitanzania ambao ni wataalamu kutoka Baraza la Mitihani la Tanzania. Lengo ni kuifanya NECTA ifanye kazi zake zote kidigitali ifikapo mwaka 2025. Pemba. Kesi 42 za udhalilishaji kwa wanafunzi za rekodiwa 2021 pekee. Kesi 42 za vitendo vya udhalilishaji kwa wanafunzi zimeripotiwa katika ofisi ya naibu mrajisi wa Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali kisiwani Pemba kwa mwaka 2021, hali ambayo imeelezwa kuwa ni changamoto kubwa. Naibu mrajisi Hidaya Omar Khamis amezitaja kesi hizo kuwa ni ubakaji, mimba kwa wanafunzi, udhalilishaji na ulawiti. Wilaya ya Wete kuna kesi 11 na wilaya ya Micheweni kuna kesi 10 na wilaya ya Chake Chake kuna kesi 10 na wilaya ya Mkoani kuna kesi 11. Pia amebainisha changamoto nyingine kubwa anayokabiliwa nayo ni wazazi kuwaoza watoto wao wa kike wenye umri mdogo kwa siri. Mbeya. Ibada yavunjika kanisani katika kanisa la KKKT baada ya kutokea vurugu. Baadhi ya waumini wa shirika la Mbarizi wa kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania KKKT Dayosisi ya Konde jana Aprili 17, 2022 walimuuzia mchungaji Atupele Mlawa kuingia walimzuia mchungaji Mtupele Mlawa kuingia kanisani wakimtuhumu kutumia vibaya mali za kanisa. Waumini hao walimtaka mchungaji Lusajo Saga alichaguliwa Machi 22, tarehe 22 Machi 22 chini ya kiongozi wa kanisa hilo nchini Dr. Fredrick Shaw. Jeshi la polisi lilikamata baadhi ya viongozi wa kanisa hilo, huku kamanda wa polisi Mbeya Ulrich Matei akisema, tumewaambia viongozi tuliowakamata waende mahakamani wamalize mgogoro, tusichotaka kusikia ni uvunjifu wa amani. Na katika ripoti ya CAG yasema utendaji wa mamlaka ya vitambulisho vya taifa yani NIDA hauridhishi. Ukaguzi wa mwaka wa fedha 2020 2021 umebaini NIDA ilizalisha vitambulisho vya taifa kadhaa na kushindwa kufikisha lengo la vitambulisho hivyo sawa na asilimia 88. Kati ya vitambulisho hivyo, NIDA ilisambaza vitambulisho kadhaa kwa wananchi waliojiandikisha na kushindwa kusambaza vitambulisho. Aidha, ukaguzi wa CAG umeeleza kuwa NIDA ililenga kuzalisha namba za vitambulisho lakini ilizalisha namba chache kuliko na idadi ya watu. Hivyo ripoti ya CAG imebaini kuwa utendaji wa mamlaka ya vitambulisho vya taifa NIDA hauridhishi na ukizi mahitaji kwa wananchi. Na katika ripoti hiyo hiyo ya CAG inasema kwamba ukarabati wa ubalozi wa Tanzania nchini Msumbiji wachukua miaka 10. Kupitia ripoti ya mwaka 2022 ilibainika kuwa serikali ya Msumbiji ilitoa jengo la ubalozi wa Tanzania jijini Maputo ambalo lilipangwa kutumika kwa ajili ya ofisi, makazi ya watumishi pamoja na biashara. Hata hivyo, hadi kipindi cha ukaguzi huu mnamo mwezi Desemba 2021, jengo hilo lilikuwa chini ya ukarabati wa takriban miaka 10 tangu kusainiwa kwa mkataba wa ukarabati huo tarehe 17 Januari 2022, ambapo kampuni ya Mesri Construction du Montengo ilipewa kazi hiyo kwa mkataba wa jumla ya dola za Marekani 3.01, huku muda wa awali kukamilika ukikadiriwa kuwa Januari tarehe 16, 2013. Sababu kuu kuchelewa kwa mradi ni usimamizi usioridhishwa kwenye mifumo ya udhibiti wa mikataba. Hali hii huenda ikasababisha gharama kubwa kwa walipa kodi kwa kukodi makazi na ofisi za balozi ambazo zinaweza kuwa na gharama kubwa. Na katika tetesi za mastaa majuu tunapata taarifa ya uyunguli kabisa, Cristiano Ronaldo atangaza kufiwa na mtoto wake wa kiume. Star wa timu ya Manchester United Cristiano Ronaldo au CR7 kama jina maarufu ametangaza kufiwa na mtoto wake wa kiume jioni ya leo Jumatatu Aprili 18 mwaka 2022. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Ronaldo amesema mtoto huyo amefariki licha ya juhudi kubwa za madaktari katika kuokoa uhai wake. Ameomba suala hilo liwe la kifamilia wakati huu mgumu kwao ambapo wamebaki na mtoto wa kike. Ikumbukwe kuwa Cristiano Ronaldo Georgina ni mpenzi wa, ikumbuke kuwa mpenzi wa Ronaldo Georgina Rodriguez alikuwa na ujauzito wa watoto mapacha.
Pata taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.